Unajua, kwa mfano ukitazama Yanga kwenye michuano ya kimataifa, Max Nzengeli hajakuwa kwenye kiwango chake kizuri.
Yeah, ni kweli.
Sasa unampata nani ambaye anaenda kukupa plan B? Kwa sababu kwenye mechi kama hizi mbili Max Nzengeli alikuwa kitu ambacho alifanikiwa nadhani kuchomekea tu kwa dakika zote ambao ndio umekuwa utamaduni wake. Tulikuwa na Stephane Aziz Ki, tunamzungumza hapa sana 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 sana, na hasa msimu uliopita. Yes, ziko baadhi ya mechi ambazo aliziamua na akawapeleka mbele huko ambako Young Africans walifika. Msimu huu unaweza ukasema Stephane Aziz Ki amezaliwa upya. Amekuwa na impact kubwa sana uwanjani. Lakini nini kinafanyika pale ambapo timu kama Yanga inaweza ikamkosa Pacome? Nini kinafanyika pale ambapo Max Nzengeli anaweza akawa mchango wake ni kuchomekea tu uwanjani? Unahitaji kuwa na wachezaji wengi ambao umewapa dakika chache wanaweza wakakupa hiyo plan B kwenye game na bado timu ikaweza kupata ushindi. Kwa hiyo ukitengeneza, ukijichimbia kale kale kamzunguko kako ka kila siku na wachezaji wale wale, inaharibu wakati mwingine hata maana ya kuwa na wachezaji 30 kwenye kikosi.
Na ndio
Yes, unahitaji, wanasema timu bora huwa the best team, timu inayoshinda huwa haibadilishwi. Lakini kwenye fixture hizi ambazo zinakuja za Disemba hii, kuna Champions League, kuna Azam Sports Federation Cup inakuja, kuna ligi kuu, utakuja kulazimika mahali kufanya mabadiliko ya wachezaji 6 7 ambao hukuwapa nafasi huko nyuma, hawatokuwa na match fitness. Matokeo yake utaanza kupigia kelele tena kwamba mchawi atageuka kuwa TFF. Kwa sababu utaona ratiba imekuwa mechi ni back to back na we hauna wachezaji wenye fitness hiyo ya kuweza kucheza mechi zote hizi na wakakupa matokeo mazuri.
na
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.